Umewahi kujiuliza kwamba ugonjwa wa farasi wa kifafa, yani anaanguka farasi anakuwa ni kama mwenye kifafa, tiba yake ni mwanamke bikira kumluka mara tatu? Unajua kwamba farasi anapoanguka kifafa, tiba yake ni mwanamke bikira amluke mara tatu? Ulishawahi kujua hiyo? E bwana, ni kweli kabisa. Farasi anapoanguka kifafa ukimwacha anakufa, lakini mwanamke akimluka mara tatu, basi farasi huyu anapata nguvu ya kunyanyuka, lakini mwanamke anaishiwa nguvu. Lakini basi mwanamke huyu akija akipata nguvu ya kunyanyuka, na farasi ananyanyuka moja kwa moja na anapona. Ugonjwa wa kifafa wa farasi tiba yake ni mwanamke bikira ambaye hakuwahi kuingiliwa na mwanaume hata kidogo, na farasi anapona kiasi kwamba hatorudia tena na ugonjwa huo, hatozulika tena na ugonjwa huo, na anakuwa kama alivyozaliwa. E bwana, ugonjwa wa kifafa wa farasi matibabu yake ni mwanamke bikira amluke mara tatu, mara tu farasi huyu atakapoanguka. E bwana, hizi ni tiba za asili ambazo zinatumika baadhi ya nchi hapa kwetu Afrika. Matibabu haya ya farasi kwa njia hii ya kumluka yanatumika sana na wenye mafarasi wengi huwa wanalipa pesa nyingi wasichana ambao hawakuwahi kuingiliwa. Twende nalo.
Hatimaye mwaka 2025 umepita na sasa ni mwaka 2026. Na mwaka huu sisi Azmorain Hotel and Garden hapa mjini Babati mkoani Manyara tunaendelea kukuhakikishia kukupa wewe mteja wetu huduma za malazi, chakula bora, vinywaji mbalimbali, nyama choma pamoja na ukumbi wa sherehe. Karibuni sana. Azmorain Hotel, celebrate life's harmony in style.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628 008 008. Asmorain Hotel, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.